Nibandue mwenzio, nahitaji kubanduliwa, nimenasa. Mama, nilipitiwa tu mwenzio, nimeteleza japo sina matope. Mama.
Okay, kuna jambo limetokea mdogo wangu, umesikia? Mzee wetu kapotea. Na unajua mzee ndo mkuu wa wachawi, lakini kapotea katika hali mbaya kabisa. Sasa mimi nataka nikutume wewe ukakague sehemu yoyote, ufuatilie kwa juu chini, tujue mzee yuko wapi.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Basi nimekuachia hiyo kazi, kafanye kazi uje unipe ripoti.
Sawa kaka. Kaka, nimekuita hapa kuna shida.
Shida gani?
Ile kazi ambayo umenituma inatakiwa kafara.
Kafara gani?
Kafara ya mtu tena mzima mwenye akili timamu.
Basi sio shida, inatakiwa kufanya hivyo. Na kwa nini haukuniambia mapema?
Kaka, kazi ni ngumu, sio rahisi.
Ni kazi rahisi kwa sababu mimi nipo.
Sawa, wewe upo, lakini mimi ndio ninayefanya kazi.
Na mimi ndio ninayekulinda. Nilitegemea siku zote nilikupa kazi kama utakuwa ushakilisha na kila kitu umemaliza. Bado ulikuwa hujamaliza, ungeniambia mapema. Kamalize na ulete kafara, niko hapa.
Sawa kaka.
Tulimaanisha kuwa simfai, lakini angesema kuliko kunifanya miaka ntanishai, akanibwaga akatema. Mapenzi yanauma vibaya vibaya vibaya, mapenzi yanauma vibaya.
Yeah. Hii ndo kazi nzuri nilikuwa nakwambia.
Kafara ndio hii hapo kaka.
Yeah. Usijali, unajua haya naomba tuyapeleke kwenye mzimu. Kwa sababu long time hatujamuona baba yetu na unajua tunammiss sana.
Ni kweli kaka. Ila hii kazi ni ngumu sana, sio rahisi.
Usijali. Tutakuwa pamoja.
Sawa kaka. Lakini endapo nitashindwa hili, itabidi unisaidie kama mdogo wako.
Usijali, nitakusaidia.
Sawa kaka.
Yeah, nimekuita kwa sababu shida iliyopo unaijua na unajua mdogo wangu kapotea. Na mdogo wangu kapotea kuhusiana na swala la mzee. Hajapatikana, na unajua tumetoa kafara kwa sababu ya mzee arudi, paka mdogo wangu kachangia pia kapotea. Sasa nimekuita wewe kiharaka haraka ili unisaidie hilo jambo kwa kufanya juu chini ili nimpate mdogo wangu na nimpate mzee. Umenisikia? Najua hii kazi utaiweza na utafanikisha iwe vizuri.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Lakini nitaanzia wapi na nitamalizia wapi?
Tutashirikiana, tutakuwa pamoja. Na kitachokushinda basi nieleweshe, tutasapotiana ili tupate muafaka, tujue kwa nini amepotea, kwa sababu nimemtafuta siku mbili tatu sijampata, na mimi nilikuwa busy kidogo, na unajua tuna mambo ya watu wakuu, ndio maana nimekushirikisha wewe kwa muda nafanya kazi huko.
Uendelee kufanya uchunguzi na tujue ni yuko wapi na mzee yuko wapi, kwa sababu kafara ya mzee tulitoa, lakini nimeona mdogo wangu kapotea ghafla tu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Naye vipi tena?
Samahani, najua umelala umechoka, na samahani kwa usumbufu. Na pia mimi mgeni katika mtaa, nakaa maeneo ya hapo nyuma, ila nilikuwa naomba unisaidie. Mimi hapa ni dada yangu amepotea, na sisi yani wote ni wageni katika mtaa huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kumtafuta.
Kwanza kabisa unasema umepotea na dada yako, halafu unakuja mimi sielewelewi imekujaje? Kwanza sikujui, unasema unaishi mtaa hapo nyuma, mimi mtaa nyuma nawajua wote. Sababu mimi huu mtaa nimezaliwa. Umeona hii nyumba hii? Hii nyumba nimetengeneza nikiwa tangu ninaanza kupambana mimi, nimemaliza sekondari najenga hii nyumba. Na mafundi walikuwa wanatoka mtaa nyuma hapo, na mama ntilie wote wametoka mtaa nyuma. Wewe unaniambiaje unaishi mtaa nyuma? Haya, sawa. Umepotelewa na ndugu zako, ndio uliambiwa kwamba hapa ni kituo cha msaada. Watu wakipotea wanakuja kuwatafutia hapa.
Hapana, sina maana hiyo, na ndio maana nikakwambia samahani. Nilikuwa napita nikakuta umelala hapa, kwa sababu wewe ni mwenyeji, na ndio maana nikakuomba unisaidie.
Kama ulikuwa unapita ungeanza kunisemesha toka huko kule. Kwa nini uanze kunisemesha? Yaani uniguse ukiwa kwenye mji wangu tayari. Ungeongelesha ukiwa kule nikakuruhusu kaingia hapa, kuliko unajichukulia mamlaka ya kuingia hapa. Haya, nikikwambia nimeibiwa simu unanilipa wewe? Eh?
Basi samahani, lakini mimi kwa sikutaka kukusumbua, na ndio maana nikaja hapa nikakushtua kistaarabu.
Basi sawa, kwa kuwa ni wewe, alafu siku nyingine mjifunze. Wewe mnaanzia mbali. Kama umepotelewa na kaka yako, huu mtaa ni mtaa hatari sana. Kuwa makini. Huu mtaa sawa, unaweza kuwa mgeni umehamia juzi, lakini huu mtaa kuwa makini. Kuna watu hatari. Mtapotea sana sababu nyinyi wageni mnakuja kichwa kichwa tu hapa, huu mtaa utawapoteza sana. Kuwa makini. Huu mtaa una mambo ya ajabu. Mimi nitakusaidia kwa kuwa ni wewe ni mwanamke, lakini usinitaje. Nisije nikakuelekeza alafu baadaye nikaonekana na mimi niko kwenye ramani yao kule nipotee. Sitaki kabisa hizo habari. Mimi nitakusaidia na kwa kuwa wewe ni mwanamke. Angekuwa mtu mwingine nisingemsaidia. Huu mtaa ni mtaa hatari. Watu wanapotea tena, kama nyinyi wageni wageni nyinyi mnaokuja mnapanga tu muangalie nyumba, mtapotea sana. Kwa hiyo si cha kukusaidia, naomba niachie namba tuzidi kuwasiliana.
Sasa hapo kwenye simu sina, ila baadaye nitakuja hapa
Baada ya saa ngapi?
kama saa 11 hivi.
Ah, wife atakuwa katoka jobu we. Hey. Labda kama tutakutana sehemu nyingine sawa, lakini hapa hapana. Mimi sitaki kuletewa mabalaa mimi saizi. Kwanza hapo penyewe tulivyokaa hapa hili ni balaa. Kwa hiyo sasa kama unatafuta sehemu nyingine, tafuta uniambie kabisa hapa. Kama mimi nitakuja mtaa, unaishi kwanza mtaa wa kina nani?
Kwa majina siwafahamu, ila ni hapa tu nyumba ya kwanza pili ya tatu huku nyuma nyuma.
Sasa ungesema kwa mama Ashura hapo. Kumbe alivyohama James mlihamia nyinyi. Basi sawa. Fanya hivyo. Mimi saa 11 nitatoa mguu wangu nitakuja kwako, ila wewe usionekane hapa. Sasa uje kama ulivyokuja hivi, si unapaona kwako eh? Na wakipotea wengine uje unitafutie hivi hivi, unitafutie mabalaa.
Asante.
Baba yangu amepotea, mdogo wangu naye kapotea, haonekani. Kijakazi nilokituma nacho hakirudi kuniletea majibu. Sasa nifanyeje? Nikiendelea kukaa nitapoteza muda zaidi.
Familia yangu itateketea zaidi. Sasa nifanyeje? Inabidi nitoke. Inabidi nitoke. Liwalo na liwe. Nafahamu kuna masharti tumeweka magumu sana kupitia hii kazi. Tumeweka vitu vingi sana. Kuna masharti magumu sana yamewekwa, lakini haina budi kuyavunja. Ni lazima nitoke. Ni lazima niende. Ni lazima niende.
Hebu samahani kwanza dada. Mimi naona kama tunakoelekea wewe unanisumbua. Hautaki nikuonyeshe ndugu yako. Mbona kila ninayekuonyesha na mtu ambaye nakuonyesha ni mgeni mtaa huu humtaki? Wewe maana yake nini sasa?
Sasa sio wewe, na ndio maana nakataa, kwa Yesu ningekubali kakaangu.
Sasa kama sio yeye basi huyo mtu hayupo mtaa huu, labda ujaribu kutafuta mtaa mwingine. Sababu unaona sasa umeshaanza kunizurulisha na mitaa unachagua, kumbe mitaa hii unaijua. Haya, umenileta mtaa huu, wife anachezaga kikoba pale, akiniona nazunguka nawe atanielewa tunatafuta mtu.
Atatuelewa, ni wewe tu na wasiwasi wako, kwa sababu si tuna mimi umenisaidia tu kumtafuta dadangu.
Ni wanawake bwana. Mimi haya masuala kama umeshindwa kumpata ndugu yako wewe niambie. Alafu sababu unakoelekea huku tukikatiza ule mtami na kuchaji. Sitozunguka nawe bure. Sababu mimi hapa nimeacha kazi zangu nyumbani. Wife kaniachia maharage nibandike ya watoto, nimebandika. Sasa hivi sijui kama yameungua au bado maziwa.
Tuendelee kumtafuta. Mimi nitakupa chochote kile unachohitaji.
Hii? Chochote tena? Kwa hiyo nikisema ni kuombe na niliu.
Nini?
Na niliu. Anyway, twende tu nikakusaidia kumtafuta. Tukimpata nitakwambia ni nini.
Catherine. Catherine.
Mbona kama yule blaza anakuita?
Mimi simjui yule. Ndio kwanza namuona leo.
Catherine.
Hujui? Kwani unaitwa nani? Huyo anatuzungukia nyuma, anatuzungukia.
Mimi simjui.
Dada, usije ukanifanya mimi nikachomwa visu na wanaume wenye ndevu. Usikute umegombana na mume wako huko unataka umuonyeshe mabavu. Mbona kayeyuka?
Sijui, mbona ndo kwanza nimeshangaa.
Alafu msitaki kunichezea dada. Usikute nyinyi uona plani ya kutafuta ndugu yako kumbe unataka kunipoteza mimi. Usitaki kunichanganya akili kabisa.
Kwa nini nimekutuma ukafanye kazi umeenda kufanya mambo tofauti?
Mkuu, ingebidi kwanza uniulize kwa sababu mimi yule kijana sijampenda na sitaji, yani sipo naye katika mahusiano, ila nimefanya hivyo kwa ajili ya kuwapata ndugu zako, babako pamoja na mdogo wako. Yule kijana anaonekana ule mtani wa kwao na anapajua vizuri. Kwa hiyo nilihitaji kama mtu wa kushirikiana naye kwenye kazi yako mkuu.
Lakini sio hivyo, kwa sababu kukupata yeye kukusaidia sio kwa staili hiyo, kwa sababu hiyo inakuwa ni mapenzi na mapenzi na kutoka katika muda wa kufanya kazi.
Hapana mkuu, sina mahusiano naye yule kijana.
Na kwa nini nimekuita umeninyamazia?
Samahani mkuu, nilifanya vile kwa sababu sikuhitaji ajue kama mimi na wewe tunajuana, na kwa sababu nimemwambia ule mtaa sina ndugu wala rafiki.
Okay, sawa. Umefikia wapi?
Nipe muda mkuu, nitarudi tena.
Basi fanikisha, mimi nakusubiria na nipate majibu yako.
Sawa.
Sikia nikwambie kijana, nimekuokoa katika familia moja mbaya sana, familia ya kichawi, na ilikuwa almanusura tu uwe msukule au ungekuwa ushakufa kabisa, ushapotea katika uso wa dunia. Na hawa wachawi walijaribu kunijaribu na mimi pia, lakini mimi mwenyewe ni kingunge, najiweza katika mambo ya kichawi, umeona, lakini wakashindwa kabisa. Hivyo basi nina watu karibia 11 nimewafungia ndani. Kuna vijana na wazee ambao nimewafungia katika himaya yangu mimi, ambao wanahusika na masuala haya ya kichawi chawi, ila kwangu mimi wamedunda. Hivyo basi kijana, nikwambie, uondoa shaka, mimi nitakulinda.
Lakini imekuwa kwaje hadi wakataka kunichukua msukule?
Usinioji sana hayo maswali. Elewa kitu hiki kimoja, kwa mimi wewe nitakulinda. Na hujashangaa kwa nini ni wewe? Na wapo wengi tu, ila ni wewe niliyekuchagua.
Kwa nini sasa wanakuwa wachawi? Yaani mimi unajua bado sijaelewa. Kwa nini wanakuwa wachawi? Kwa nini Kakima wanaendelea na tabia hizi?
Maswali mengi sitaki. Elewa kitu hiki kimoja, kuwa nitakulinda.
Unanielewa?
Niambie.
Kazi ulionipa nimefeli mkuu.
Usijali kwa sababu mnayajua. Anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa sababu katika utafiti wangu nimecheki kila mazingira. Nimegundua kuna mtu ambaye amefunga watu wengi na natamani nimjue mali yupo ili hiyo kesi nimalize. Sikia.
Sawa mkuu.
Lakini acha vitabia vyako.
Tabia zipi tena hizo?
Swala la mapenzi mapenzi silitaki.
Nimekuelewa mkuu.
Yes, kuna kijana ambao nimemsikia kuwa alikuwa analizungumzia. Natamani tumtege ili tujue yule mzee yuko wapi.
Nimekuelewa mkuu. Kaka samahani. Na sahihi.
Kwema.
Mkuu, kazi ulionituma tayari nimeshaikamilisha.
Yes.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Hongera kabisa. Najua kila kitu hapo umeshaanza kuwa na unajua kama mambo yote itaenda sawa. Sasa nachokiomba hapa tufanye kama jinsi nilivyokuambia. Kwa sababu yule mzimu tayari nimeshamjua na nitakutuma. Natakiwa utumie mwili wake huyu kwa sababu ya kwenda kumfuatilia yule mzee.
Sawa mkuu.
Hodi. Wewe vipi tena, nimekuagiza muda mrefu mzee. Shida nini?
Unajua nini mzee?
Hebu njoo kwanza ndani tuongee ndani tuongee.
Unajua nini mzee?
Ehe.
Kweli unaniona mimi sipo sawa. Mimi ni kweli sipo sawa.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba ulisema kwamba mimi nitaka kuchukuliwa msukule. Hili swala la kuchukuliwa msukule bado linanichanganya sana. Ninachotaka mimi ni kujua kwa nini unataka kunichukua msukule? Sababu ni nini na kwa nini unataka kunichukua mimi msukule?
Lakini kijana, kumbuka kabla ya hapa nilikueleza ukweli kuwa hiyo ni siri kubwa sana ambayo haipaswi mtu kujua. Na nilikueleza kiundani zaidi kuwa mimi nimekusaidia wewe, umeona? Na sikutaka wewe upate matatizo, na nikakwambia kabisa kuwa inabidi ujichunguze kwa nini ni wewe nilikusaidia.
Sasa wewe unakuja hapa unaanza kuniambia unataka kujua kwa nini ulikuwa msukule. Lakini naona kama una chimba chimba fulani hivi.
Hamna mzee wangu, sio kwamba kuwa na chimba chimba kuhusu haya mambo. Hiki kitu kimenifika mimi na mimi kwangu nimeona kabisa hiki kitu ni hatari kwangu. Ndio maana kidogo unaniona mimi sipo sawa na ndio maana najaji sana. Samahani sana kwa hilo, ndio maana nimeuliza.
Hilo tatizo lako ambalo linakusumbua ili hapo ni katika hali tu ambayo uliotoka kupitia kuwa msukule. Unajua mtu ashatoka kuwa msukule, kuna hali fulani lazima atakuwa anapitia, yani akili yake inakuwa haipo sawa. Nadhani si umenielewa?
Na tena ikiwezekana mzee wangu, samahani sana kama nitakuwa nimekukosea. Unaweza ukanionyesha watu na mimi nikawajua kwa sababu washakuwa maadui zangu.
Kijana, mbona sikuelewi? Naona kama unanichimba hivi.
Lakini mzee ushasema mimi ni wako. Kwa nini inashindikana mimi kuwaona hao maadui zangu? Na najua wewe ndio msaada wangu mzee. Hebu naomba unisaidie kwa hilo tafadhali.
Nikwambie kijana, kuhusu hao watu 11 ambao niliwahifadhi mimi, hiyo ni siri kubwa sana. Na hiyo siri naijua mimi kama mimi. Na haipaswi mtu yote kujua hiyo siri. Na laiti kama mtu akija kujua hiyo siri, basi atakuwa ameangamiza sana maisha yake. Hebu tuachane nayo. Ngoja kwanza niende ndani. Subiri hapa hapa nakuja.
Sawa.
Usiondoke.
Sawa mzee, lakini
Niambie kijana wangu kwanza. Maana da haja ilinibana kidogo, nasema nikapunguze wese kwanza.
mzee bana mkuu. Ni bana, ngoja tunaelekee nyumbani.
Ah, mbona mapema sasa hatujamaliza mazungumzo?
Hamna, kichwa kimekosa confidence mzee.
Shida nini?
Hamna shida mzee, siku nyingine baba.
Jana njoo bwana.
Kaka hizi. Kaka, mimi mtaa huu mgeni. Nimepotelewa na ndugu yangu, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kutafuta. Nimepotelewa na ndugu yangu wa kike.
Imekuwaje huyo ndugu yako mpaka akapotea? Tangia lini?
Leo siku ya pili amepotea, yani sielewi hata naanzia kumtafutia wapi na malizia wapi, sababu sisi ni wageni. Tumehamia hapa ndo kwanza, yani tumehamia jana, jana hiyo hiyo amepotea. Leo tuna siku ya pili mtaa huu. Alafu pia kaka unaonekana mstaarabu, kwa hiyo nilikuwa na njaa, naomba unisaidie kunipata chakula.
Kuhusu swala la ustaarabu dadangu, hiyo ondoa shaka. Hapa yenyewe nina tuzo ya ustaarabu. Mimi ndo namba moja kwa ustaarabu. Kwa hiyo kukusaidia kuhusu huyo mdogo wako kupatikana, nitakusaidia kwa sababu mimi mwenyewe ukiangalia mtaa huu ni mwenyeji sana. Kwa hiyo hilo jambo lako ni jambo jepesi sana kwangu mimi, yani limefika. Sema sasa kuna sehemu mara moja naenda hapa kupeleka mzigo wangu. Sasa naenda hapo mara moja afu nikirudi ndo nitaanza kukusaidia sasa kumtafuta huyo ndugu yako.
Sawa, mimi nitakusubiria. Au lakini unaonaje tukaenda wote huko unapoenda kupeleka mzigo alafu tukarudi ukanisaidia kumtafuta huyo?
Hapana. Kuhusu kwenda wote hapo? Hapana. Maana huu mzigo ni wa kwangu mimi kama mimi. Na kukusaidia nitakusaidia mimi. So wewe kuwa na subira kama dakika 2 au 3 hivi. So sehemu yenyewe sio mbali. Napeleka mzigo alafu narudi hapa hapa. Kwa hiyo nikukute hapa hapa.
Sina budi kukubali. Ah, sawa, nimekuelewa.
Wow. Mimi sio mtu mbaya. Kuwa free. Kuwa free. Unanielewa? Kuwa free. Mimi mtu mzuri tu.
Soma. Lakini ukienda hivi utakuta moto. Nataka nikuulize maswali machache. Upo tayari kunijibu? Kuwa free, relax. Nakwambia mimi ni mtu mzuri. Ukinizingua nitakuzingua. Yule mbaba rafiki yako, najua mmeongea mengi, najua mmepanga mengi. Nataka niambie kila kitu. Umenipata vizuri? Kila kitu nataka niambie. Hautaki usalama wako, si ndio?
Mimi sijui chochote.
Unajua kila kitu, ni rafiki yako. Nasema niambie kila kitu, la sivyo nitakunyonya damu mimi mwenyewe.
Sijui chochote mzee. Mimi mgeni.
Nakwambia niambie.
Mimi sijui chochote.
Alikwambia nini?
Mimi kaniambia kuna watu 11 kawaficha.
Kawaficha. Baadaye anakwambia nini?
Ameniambia na masuala ya uchawi kwamba mimi nimechukuliwa msukule, lakini sijui kinachoendelea mzee wangu.
Sawa, nataka nikwambie, alikuambia nini kuhusiana na ule uchawi?
Hajaniambia chochote.
Hakwambia chochote.
Hajaniambia chochote.
Alianza tu kusema swala la uchawi hivyo hivyo. Kweli?
Ndio, ndio.
Ya. Naona umenificha vitu vingi, si ndio?
Hapana, hapana mzee, sijakuficha chochote hapa.
Alikuficha au
Hapana.
sawa?
Hamna kitu chengine najua.
Samahani mkuu, kazi ulionipa nimeshindwa kuifanya. Sababu yule mzee ni mgumu, nimejaribu kufanya kila aina ya mtego na nimemtega, lakini wapi. Nikajaribu kwa mara ya pili, nikamwambia kwamba nimempoteza dada yangu, lakini bado akawa hategeki. Na isitoshe kanisimamisha njiani masaa 4 akidai kwamba nimsubirie anarudi, na sijamuona tena. Kwa hiyo mkuu, kazi ulionipa mimi nimeshindwa kuifanya, sababu kazi yako ni ngumu.
Ya, usijali. Nitaenda mwenyewe. Nitaimaliza. Hanishindi maarifa yoyote. Unasikia?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Najua unifahamu.
Sikufahamu kweli kweli.
Haya. Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani iko?
Kuna watu umewafungia karibia 11. Sasa mimi naomba wale watu uachie.
Wewe au watu 11 unawajua au unaropoka ropoka tu maneno ya ovyo ovyo kama Dida?
Sijaropoka ropoka. Sikia ndugu yangu, usinizime data na usifanye kama ufahamu chochote. Usifanye kama hujui chochote. Umenielewa? Mimi sio mtoto mdogo.
Sasa mimi nikuulize swali. Au watu unawajua?
Unajua kila kitu, na ninachokuomba uwafungulie. Ningekuwa siwajui, singekuuliza na singekuambia chochote.
Yaani kikweli unachozungumza kuhusu watu 11, yaani unakutana tu na mtu njiani, afu unazungumza watu 11 nimewafungia. Mbona sikuelewelewi? Yaani unaongea kama Dija Kopa.
Nachokuomba mimi uachie wale watu.
Kweli duniani kuna watu na viatu. Hivi kweli kabisa wewe unakutana na mtu umjui barabarani, afu unaweza kumwambia watu 11.
Nimewafungia kama watu 11 hivi unajua. Yaani maneno yako ni sawa sawa na maneno ya kwenye gazeti. Maandishi makubwa yapo nje, afu ndani ni viandishi vidogo vidogo ambavyo havina maana.
Hamna shida. Lakini utanijua mimi ni nani.
Blaza, usinitishe ndugu yangu.
Ah, mimi sijakutisha. Nakwambia utajua mimi ni nani.
Usinitishe na maneno yako ya shombo shombo. Kawatishe hao watoto wadogo.
Hamna shida.
Yaani uwezo wangu mimi ni mkubwa sana. Alafu unavyojifanya fanya wewe, yani sasa na punje ile ya mchele ndogo ile ambayo haina thamani kokote yani. Jiangalie. Jiangalie.
Yule jamaa nimeonana naye. Kalifanya ubabe ubabe kabisa, nimemfuatilia, nimemchunguza, kanipiga chenga. Sasa ninachotaka kukifanya muda huu, nataka twende sisi wote wawili tukamalizane naye tu. Hii kesi imalize.
Lakini mkuu, una hakika kwamba yule mtu tutamweza? Maana ni anaonekana na uwezo mkubwa sana.
Usijali, tutapambana naye mpaka tutafanikiwa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Relax. Tutamalizana naye. Hapa ni twende, tukutane naye, tumalizane naye.
Mnaniweza?